255 Global Radio, fanya hivyo. Kama unatumia simu ya smartphone, nenda kwenye Google Play Store, andika 255 Global Radio, alafu download application ili upate nafasi ya kusikiliza interviews mbalimbali ambazo zinaendelea humu ndani. Big shout out sana kwa Airtel pamoja na Vodacom kwa kutupa tagi kuanzia time ya 6 kamili mpaka 10 kamili za jioni. Tuko na Sayona, by the way, ana matunda halisi ambayo yako ndani ya boxi na yanapatikana kwenye supermarket zote Tanzania right now. Ukipita kwa Mangi pia ukimuuliza kuhusiana na Sayona atakupa hiyo habari, au sio? Eh? Yes, kwenye ujazo wa mililita 350, mililita 200 pamoja na lita 1 unajipatia kwako. Lakini vile vile tuko na snacks ambazo Sechelela kama anajua sana kuhusiana na huu mchongo.
Oh yeah.
Hebu tuambie.
Yeah, tupo na snacks. Unajua ziko tofauti. Kuna man chips na kuna wild mix with different flavors by the way.
Yeah.
Kuna barbecue, tomato sauce, salt and vinegar na pia cheese ambazo hizi ni chama. You know, hatuwezi kwenda tu cold, yani kinywaji baridi bila snack. Yani hizi vitu lazima tufanye tu zikiwa pamoja cause it is good.
You feel me? Tukae kitofauti.
Kabisa.
Mpango mzima. E bana, sasa hii ndio ile time ya kuweza kupiga story na
Yeah. Kala Jeremiah.
0444.
Uh-huh. Of which nilikuwa nauliza 0444 vipi, what mi nilikuwa niko pending by the way.
Oh.
Yeah.
Stewart akaniambia 044, I'm like, uh-huh. Tell me much about 0444.
Tulie. Mi by the way mi najua.
Yeah, anajua. Sasa akasema wait.
Lakini niambia tulia, aje amalizane naye mwenyewe.
Aliniambia subiri, ndo nimesubiri sasa, time is here. Naombeni mniambie.
0444 maana
Uh-huh.
Yeah.
yake ni 0444.
Yeah.
04 ya kwanza ni saa 10, 44 za ile 44 ya mwisho ni dakika 44. Kwa hiyo ni saa 10 na dakika 44.
Okay.
Yeah.
All right.
Mhm.
Oh, is there any meaning with kuhusu hiyo kitu?
Yeah.
Ama Oh, okay.
Yeah, nilizaliwa muda huo. Yeah, saa 10 na dakika 44.
Asa ilikuwaje ukaja ukaitumia pia kwenye mashindano ya Bongo Star Search?
Yeah. Sikuitumia kwenye Bongo Sasa, hiyo nimeitumia tokea nimezaliwa yani. Yeah, ilikuwepo tokea nimezaliwa.
Yeah.
Yani hiyo imeanza tokea hata
Lakini ilikuwa ni namba yako kwenye BSS, ndio?
hapana, BSS namba yangu ilikuwa namba yangu 10.
Oh.
Ilikuwa BSS 10, yeah.
Ah, all right.
Okay.
Yeah.
I don't know.
Okay.
Zimelia ngoma nyingi sana ambazo zinapatikana kwenye album yako ambayo ilitoka mwaka 2013, si ndio?
Yeah. 3, yeah. Yeah.
Alright, tupe the moment. Kwa nini ulirekodi album ambayo ilikuwa na ngoma nyingi kiasi kile, Kala?
Kwanza nilikuwa nataka kuwaonyesha watu kwamba yani mnachokisikia ni nusu ya kile ambacho mimi ninacho. Kwa hiyo ngoja niwaonyeshe sasa kwamba ninacho cha kutosha.
Yeah.
Kwa hiyo nikaamua kuwapa nyimbo zote hizo, lakini lengo kubwa pia ilikuwa ni kujiimarisha mimi kama msanii.
Mm,
Msanii unapotoa album ya kwanza ni lazima uwe na uende ukawaaminishe watu kwamba unaweza.
mm,
Yeah.
mm.
Yani usije ukatoa album ambayo ni njiwa, yani watu wakaona kumbe mwana mwenyewe anabahatisha ni mpaka single single tu.
Yeah.
Albamu yangu mtu yote aliyesikiliza alisema kweli mzee, bonge la album, nyimbo 23 afu nyimbo zote zilikuwa ni kali. Kwa hiyo ilikuwa ni kujaribu kuonyesha tu kwamba nina uwezo, lakini pia kujaribu kuwashikanisha mashabiki wangu na mimi mwenyewe ili tugandane kwa maana ya kwamba mtu atakayesikia albamu yangu aseme sasa mimi nimeshakuwa shabiki nguli kuanzia leo.
Au sio?
Yeah.
Yeah.
Ulifanya ngoma nyingi sana lakini mpaka leo inasemekana Dear God ni one of the best track kutoka kwa Kala Jeremiah, si ndio? Mpaka ilichukua hata wimbo bora wa mwaka.
Yeah, wimbo bora wa mwaka na ikawa msanii bora wa hip hop,
Yeah.
Oh yeah.
Yeah.
mtunzi bora wa mashairi ya hip hop.
By the way, Dear God ndo ilisababisha
Mm-hmm.
Na pia
yote ya.
Mm-hmm.
nilichukua tuzo nyingine ambayo wimbo bora wa hip hop nilichukua, nilipewa na Global.
Yeah.
Okay.
Yeah, mwaka huo huo,
Oh.
Wow, that is good.
yeah. Kwa hiyo na tuzo 4 kutokana na huo wimbo.
Sounds good.
Tuzo moja nilipewa na Global, wimbo bora wa hip hop, tuzo 3 nilichukua Kili.
Yeah.
We Kala unahisi ni kwa sababu gani yani?
Kwanza nadhani ule wimbo ulikuwa na bahati yake. Kila wimbo unakuwa na bahati yake. Huwezi amini wakati nautunga wimbo nilikuwa naona kama kanyimbo fulani hivi kaki. Sasa kama kakuchengua watu hivi.
Mm.
Yaani sio kama ile serious eti sasa bwana Na nakumbuka nilivyorekodi nilirekodi kizembe sana kwa sababu nakumbuka nilienda Mwanza nikawa ninapiga story na mdogo wangu studio pale nani D Classic, nikamwambia D Classic nina
Yeah.
Yeah.
interview mimi baadaye, kama vipi twende wote naye angalau kapiga maneno mawili matatu watu wajue wakujue wajue kuhusu yuko. Basi tulivyoenda pale studio tunafanywa interview, yule mtangazaji alikuwa anaitwa Mojei akanihoji, akaniambia wakati ananihoji nikamueleza pia kwamba huyu ni producer. Ni producer anafanya vizuri sana, yuko hapa Mwanza na nini na nini. So mwishoni kabisa akaniambia mtupe kidogo mistari. Sasa katika mistari nilikuwa nayo hiyo Dear God kama mistari 20 tu hivi kichwani.
Yeah.
Nikaanza kupiga ile Dear God bana. Imeenda imeenda imeenda, demo akaniambia bana, baba, ili bonge la mzigo. Akaniuliza usha rekodi? Nikamwambia sija rekodi. Basi AC ungeenda rekodi.
Okay.
Basi mimi nikaahidi kama zile za kuahidi tu bana, nikitoka hapa basi ngoja nikarekodi tu. Si niko na producer hapa.
For real.
Eh.
Baba yako D Classic sasa nilivyotoka mlangoni hapo.
Nusu niue, twende na umesema.
Twende, yani alikushika yani.
Umesema ni mbele za washikadau kwamba tunaenda kurekodi. Kweli tukaenda kurekodi hivyo kimasiara kabisa.
Ah.
Wakati anapiga beat mimi naongezea mistari kwa sababu ilikuwa ni mfupi sana, ilikuwa na mistari kama 20 tu.
Okay.
Wakati anapiga beat naongeza mistari, basi akamaliza kupiga beat nikaingia chumba cha vocal nika rap, nikaondoka zangu.
Yeah.
Kesho yake anapigwa simu na watu, mwanangu tumepita kwa D-Classic tumekuta mzigo mmoja wa hatari.
Yeah.
Yeah.
Tumemkuta na mix. So ikawa hivyo basi tukafanya kule kule, kila kitu tulifanyia Mwanza, nikafanya video kule kule.
Yeah.
Yaani hivyo yani tunaungaunga tukafanya. Lakini mwisho wa siku ilipokuja kutoka mzee ndio hiyo habari yani. Yaani kwamba ikawa habari tofauti.
Hivi
Ikaja kublow out sana.
unajua kitu, kwenye research naona people wanasema kwamba kumake a hit song ni very hard, unajua eh?
Yeah.
Na sasa mimi nilikuwa nataka kujua song mpaka iwe hit, yani ikawa hit, yani unajua msanii hapo ndo ameona this is a hit song, inasababishwa kivipi yani mpaka you're sure this is a hit song?
Yeah.
Kwa kipindi kile na sasa hivi tofauti. Sasa hivi unaweza kaamua wewe na wimbo hit song.
Eh.
Kipindi hicho alikuwa anaamua mashabiki ipi ni hit song. Sasa hivi anaamua msanii kwamba hii ni hit song.
Ehe, sasa hivi ni wewe yani this is
Atapambana tu kupromote, atapush, atalazimisha, atalazimisha, atalazimisha mpaka anawalazimisha. Lakini kwa kipindi kile kinatoka Dear God, yani watu wenyewe tu, kwa sababu mimi nakumbuka kuna radio zingine nilienda niliacha kwa mlinzi tu CD. Yani sijafanya jitihada yoyote yani ya ule wimbo.
Radio guy. Uliacha tu kwa walinzi.
Bana kwa sehemu zingine nilikuwa namwachia tu mlinzi bana CD yangu hapa bana wimbo wangu nimeleta naondoka zangu. Umeelewa?
Yeah.
Ah.
Yaani kwa hiyo hakukuwa na msukumano eti goma na promote goma langu, lilienda lenyewe tu lile goma.
Okay.
Okay.
Tofauti na sasa hivi inabidi upambane.
Yani mpaka song iwe hit.
Vitu vile.
Upambane sana mzee.
Au sio?
Yeah.
Talking about Dear God, by the way, zikaja story nyingi sana, D Classic akalalamikaga kipindi kile, sijui kumlipa na vitu kama vile. Mpaka leo hatujaona ngoma yoyote ambayo amefanya labda na D Classic tena once again. Amkumaliza zile tofauti zenu ama what's going on?
Mimi niliposikia hizo taarifa kwanza sikuamini kama D Classic kasema, lakini nilivyomwona yeye mwenyewe ni kweli alisema na akaomba msamaha. Lakini wakati huo nilikuwa nishamtumia tumia sana Masia kwa sababu tayari wimbo ulikuwa unafanya vizuri.
Eh.
Bwana yeye mwanangu sijui nini jiwe mbili hizi jiwe tatu jiwe nne. Zilikuwa zinatumwa sana kwa kweli kwa sababu ile ilikuwa inaingia. Kwa hiyo mimi nimeingiza milioni 10 nisimpe mdogo wangu 500,000.
Yeah. Yeah.
Yani ni kitu gani hicho, umeelewa?
Yeah.
So nilivyosikia vile kiukweli nilikwazika, lakini baadaye alikuja akaniomba msamaha yakaisha. Yalivyoisha tena baadaye akaja akarudia tena.
Yeah.
Nikaona sasa labda ni mtu wa aina hiyo, kwa sababu kama aliomba msamaha mara kwanza yakaisha, basi labda ni mtu ambaye ameamua kuishi hivyo. Basi mimi nikaamua niendelee na maisha yangu naye aendelee na maisha yake. Lakini kiukweli ulalamikaji wake kwanza ulikuwa wa kitoto, kwa sababu alikuwa analalamika kwamba simsemi sijui mara simtangazi mara sijui umeelewa, mara sijamlipa.
Yeah.
Kiukweli sikumlipa. Na umesikia, nisikilize ile story wewe umeisikia ya jinsi ulivyorekodiwa wimbo.
Licha ya ngoma kuwa kubwa hivi. Yeah.
Nadhani unaona ni nani alikuwa na shauku zaidi ya kurekodi. Yaani mimi sikuwa na shauku zaidi ya kurekodi kuliko yeye.
Zaidi ya producer.
Yaani yeye alikuwa na shauku zaidi kuliko mimi.
For real.
Yeah.
Tukajikuta tumerekodi, Mungu akabariki kwamba kitu akakiwekea mkono Mungu kikabarikiwa.
Yeah. Yeah.
Na mimi nikaona huyu ni mdogo wangu, tumebarikiwa wote, basi mimi nikawa nampa zile baraka pamoja. Lakini pia ulishaikuwa na wapi producer anaingia kwenye category tena kubwa kama za Kili kipindi hicho kwa wimbo mmoja?
Yeah.
Ni D Classic peke yake ndo alivunja rekodi ya kuingia kwenye category za producer bora wa mwaka kwa kupitia wimbo mmoja.
Yeah.
Sasa ukisema sijamsema, wamemjuaje wale? So alikuwa hana mantiki katika maneno yake, lakini all in all mara kwanza alivyoomba msamaha alisema brother ile tu ni ujana kupitiwa na nini na nini na nini.
Yeah, for real.
Alivyorudia mara pili mimi nikaona nikae kivyangu naye akae kivyake. Kwa hiyo kila mtu anaendelea na maisha yake, naye yuko huko anaendelea na maisha yake.
Okay.
Nachana sana promo anapewa wengine, au sio? At that moment ulikuwa unawasikia kina nani wana hit sana mpaka ukawa unatamani na wewe uwe pale kwenye map ukiwa unaamini kabisa mimi na kipaji cha kuchana, kwa nini siko pale?
Huwezi amini mimi nilikuwa nikikutana na kila mtu tu anayejua muziki ananiambia da mwanangu wewe yani unabaniwa. Yaani kiukweli kila mtu. Unajua hata kama mimi mwenyewe nilikuwa sifikiri hivyo, lakini watu sasa kila mtu anakuambia hivyo.
Yeah.
Yeah.
Wewe kumbuka haya manyimbo yote kama hiyo background hiyo ni wimbo unaitwa Ningekuwa Rais. Bonge moja la ngoma.
Yeah. Yeah.
Kuna mawizi mtupu, kuna mawimbo ya taifa, kuna maushamjua, kuna mamisiuji, kuna waambieni, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Kuna manyimbo kibao huko nyuma yameshafanyika, umeelewa sijui.
Yeah.
Lakini hayakutoboa, lakini ni mabonge ya ngoma, yani ukilisikiliza hadi leo unasema da.
Mpaka leo.
Lakini huko mtaani alitoboa vibaya mno. Yaani mimi nilikuja kujua kwamba nyimbo zangu mimi zimehiti vibaya baada ya kutoa Dear God, baada ya kuanza kupata matamasha makubwa.
Yeah.
Ninavyoenda na perform nyimbo labda 10.
Ah. Yeah.
Yaani zile nyingine zikupewa airtime kwenye maredio, lakini hiyo noma yako unaimba nao mstari kwa mstari. Yaani kwa nilikuja kujifunza kwamba hata ubanie vipi wimbo mkali mtaani unaenda blaza.
For real.
Yeah.
For real.
Yaani mtaani unaenda na watu wanauimba mwanzo mwisho.
Mwisho.
Ndio nilichojifunza. So ilikuwa naona na watu wananiambia hivyo, kwa hiyo nikabidi nipite nao mstari huo. Nachana sana kweli, nilikuwa nachana sana. Alafu promo alikuwa na Wanakula wenzangu.
Au sio?
Mm.
Na of course ule wimbo ulikuwa ni wimbo wa ukweli ambao nilikuwa namchana Mungu ukweli. Yaani katika wimbo ambao nimeongeaga ukweli
Eh. Si unabonga na dingi bana.
Yeah.
100% kabisa, sikumbwela. Yaani mle sijaongeza chumvi, kila kitu ninachokisikia kwenye Dear God ni cha ukweli wa 100%.
Yeah. Yeah.
Okay, okay.
Yeah.
Ile zambi ile uliacha lakini.
Ile dhambi napambana nayo kwa mbali, lakini naisukuma itaenda zake ile.
Au sio?
Muda sio mrefu naweza nikaoa afu ikaenda zake.
Sawa sawa.
Hey.
Alright. 2004 ulikuwa bado tu ni shabiki wa muziki, si ndio?
Yeah.
Ni wasanii gani ambao ulikuwa unawasikiliza sana?
Sasa hapo wengi wengi, kwa sababu nilikuwa shabiki nguli kabisa yani hapo nitaongelea Waswahili wale wapengo wale. Na of course wale ndo waliniinspire sana mimi, hata style ya kwanza kurap nilikuwa na rap style yao ile.
Yeah.
Okay.
Ile pengo ni hasara na ni hasara maradufu toka zamani Mungu na nikarudisha utufufu.
Yeah.
Hilo, yani nilikuwa napita humo humo, ukisikia wimbo wangu wa kwanza utasikia ni Waswahili au Kala.
Yeah.
Umeelewa? So wako hao, yuko Albert Mangwair ambaye kiukweli wakati tunauza mtumba mlango moja alivyotoa ile ghetto, sikufichi, tulikuwa tunaacha kila kitu likianza kulia lile goma, tunasikilizia kwanza mpaka liishe.
Yeah.
Linalia, likiisha ndo tunasambaa ile geto langu kila mtu.
Oh.
Yani ile ndo alikujaga yule ndo alikujaga, yani akanitekaga mimi kabisa mazima mazima, yani nikawaga kijana wake kabisa yani.
Yeah.
Yani mfuasi mtiifu wa Albert Mangwair.
Sawa sawa.
Mm.
Yeah.
So walikuwepo kina Jmo, kina Professor J, kina Juma Nature, Afande Sele, kina Sugu.
Mm.
Wako wasanii wengi kwa kweli, kwa sababu nilikuwa shabiki wa muziki, kwa hiyo nilikuwa nanunua kila tape inayotoka nzuri. So nilikuwa shabiki kabisa, yani wa kutupwa yule.
Au sio?
Hivi kwenye my okay, mimi hapa napenda kujua vitu fulani fulani.
Yeah. Yeah.
Kuna difference between rap na hip hop. By the way, what's the difference?
Yeah, iko. Rap unaweza kurap hata kwenye bolingo wana rapa zao, wana rapugi yani. Kwa hiyo kuna mtu kwenye bolingo ni rapa na mwingine anaimba.
Uh-huh. Mhm. Uh-huh.
Hiyo ni rap ya bolingo, umeelewa?
Ya bolingo.
Ehe. So iko rap nyingine kama ya Mrisho Mpoto, hiyo ni rap mzee.
Uh-huh.
Rap ni yeah, rap, hiyo ni rap.
That is a rap. Kama poem yani unashuka.
Ana rap yule yani.
Okay.
Rap ni kuongea, of course.
Okay.
Rap ni kuongea.
Mhm.
Sasa inategemea unaongea katika nini. Umeelewa?
Mhm.
Ile pia ni rap. Lakini ipo pia rap ambayo unaweza kukaa kwenye beat kama hii ya hip hop uka rap ambayo ikawa hip hop.
Okay.
Umeelewa? Lakini pia unaweza ukarap kwenye beat kama hii na isiwe hip hop, kwa sababu pengine ulichokirap akijakaa kwenye misingi ya hip hop.
Akija kwenye hip hop.
Kwa hiyo yani kuna changamoto sana hapo katika kuvitenganisha hivyo vitu, lakini rap kama rap ndo hip hop yenyewe, lakini wako watu wengine wa rap katika sehemu mbalimbali.
Okay. All right.
Hata nyumbani anaweza kawepo tu mtu ana rap tu muda wote.
Mm.
Yani kila yani wewe ni kurap tu, wako hata mamaza hivyo.
Kwa hiyo ni marap.
Yani kurap tu.
Wana rap tu. Uh-huh.
So wako pia watu wana rap hata home. So kurap ni kuongea, yani ndo rap maana yake ni kuongea. So inategemea na wewe unaongea kuhusu nini.
Okay.
Yeah.
Alright. 2007, nataka nikutoe huko kwanza afu turudi zetu kwenye hizi new project na vitu kama hivyo. 2007 ukaamua kujoin na Bongo Sasa H, si ndio?
Ilikuwa 2006 mwishoni mwishoni mpaka 2007 ikaenda.
2000 na si ndio? Ni kitu gani sasa kilikusukuma kwenda kwenye yale mashindano? Nani ambaye ndo aliku inspire by the way, ama alikushauri bana, bana Kala inabidi uende? Hebu tupe, yeah, tupe the moment.
Influence yako. Mm.
Kwanza nimerudi kutoka mishemishe, nimekuta washikaji kwenye sehemu ambayo tulikuwa tunafanyaga mazoezi. Nimeenda kwenye sehemu ambayo tunafanyia mazoezi, wananiambia bana kuna tangazo la bana kuna shindano la vipaji. Aisee, nilikataa kwa asilimia zote. Unajua zote? Yaani 100% kabisa kwamba ya huko mimi siendi, mimi siendi kwenye mashindano. Nilikataa kabisa, kata kata kabisa. So bahati nzuri washikaji zangu walikuwa wananiamini sana katika hiyo kempo ambayo tulikuwa tunafanyia mazoezi. Yaani mimi nilikuwa naonekana ndo kichwa.
Yeah.
Mm.
Wakaniambia mwanangu wewe, yani mwanangu wewe, yani wewe ndo tunakutegemea, yani twenzetu. Mimi nikakataa. Kuna mwana mmoja sitaki kutaja kazi alikuwa anaifanya, alikuwa anafanya kazi fulani hivi.
Eh.
Akantia nauli yani huyo mchizi.
Mm.
No.
Ndo akaniambia mwanangu wewe, mimi najua wewe unaweza kuwa una mbwela habari ya nauli. Akanitia buku mbili, nikatia mfukoni.
Mm.
Asubuhi ile alfajiri kama saa 11:30 hivi wanangu wananigongea dirishani.
Yeah.
Kimara Baruti kipindi hicho maji ni ya shida kweli kweli, ndani hakuna maji hata tone.
Yeah.
Nikaamka nikicheki huku hakuna maji, nikicheki huku hakuna maji. Nikasema ina noma, twenze zetuni. Kwa maji hakuna yenyewe nimenawa njiani, yani tunaondoka.
No.
Yeah.
So machizi wangu alikuwa na love sana kwa sababu alinifuata. Kiukweli nilikuwa siendi yani kiukweli. So tukaenda katika hao tulioenda nadhani tulikuwa 6, mimi nilikuwa wa 7, wote tuna rap. Ulivyopita mchujo wa kwanza tu wanangu wote miguu juu yani chali.
Yeah.
Kwa hiyo sasa na mimi nikapata hasira ya kwamba da wanangu ambao mimi ndio wamenisababisha mimi nije hapa.
Mm.
Alafu wamepigwa chini wote, sasa ngoja mimi nipambane kwa ajili yao. Kwa hiyo mimi nilikuwa siendi, yani nilikuwa sipambani kwa ajili yangu, nilikuwa napambana kwa ajili ya wale wana ambao yani wao walikuwa na imani na hili shindano.
Yeah, kwa ajili wale watu. Mm.
Niwaonyeshe kwamba ile imani yao angalau kuna kitu fulani kimetokea. Kweli nikawa naenda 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 naenda, ilikuwa hivyo. Kwa hiyo sikwenda kwa sababu mimi nilikuwa nataka kwenda, lakini ni wale washikaji zangu ambao tufanye kama walinilazimisha hivi. Lakini nawashukuru sana kwa sababu mwisho wa siku ilikuwa ni kitu kizuri sana.
Yeah, story fulani hivi ya kusisimua.
It's good yani, katoka mbali.
Yeah.
Alright. Kwa nini double release right now? America pamoja na Nisamehe.
Kwanza hii ni mara yangu ya pili kufanya hivyo. Nishai kufanya hivyo 2009 nadhani ile 2009 2009 nadhani au na 8 ile Wizi Mtupu na Ushamjua zililiziwa siku moja nazo zile. Na zote zilikuwa na video hivi hivi. Yaani kwa hiyo huu ni utaratibu ambao kwangu mimi sio mgeni. Kwangu mimi nilishaufanya miaka mingi, inawezekana sasa hivi watu wengine wanafanya lakini nimeshafanya miaka hiyo, miaka 10 iliyopita. So wakati mwingine unaona una nyimbo nyingi ndani, lakini unaona wimbo huu na wimbo huu yani ni vitu viwili tofauti, haviendani.
Yeah. Yeah.
Ni kama wasanii wawili wameamua kuachia nyimbo kwa wakati mmoja.
Yeah.
Unaona ziende tu kwa sababu ziko ndani. Kwa mfano kama video ya America ipo ndani na mwaka na kitu. Sasa naiacha ndani ya nini?
Oh.
Na sasa hivi nilikuwa nataka kuachia Nisamehe.
Yeah.
Nisamehe iende, lakini hata hii America iende. Kwa hiyo nikaamua kuziacha zote kwa pamoja.
Ina tija au manufaa kwenye soka?
Na
Hiyo kutoa ngoma mbili au tatu kwa mpigo ina tija au manufaa kwenye soko?
Kwangu mimi binafsi naona ina manufaa kwa mashabiki wangu kwa sababu nyimbo zote zina ujumbe. Wimbo wa kwanza una ujumbe kwa watu wanaonyanyasa wanawake, wimbo wa pili una ujumbe kwa vijana wa Afrika ambao wanaamini kwamba ili utoboe inabidi uwe ugaibuni, yani kwamba ukifika ugaibuni umetoboa. Kwa hiyo kwangu mimi naona ina tija kwa sababu kuna vijana wamepata message, at the same time jamii imepata message kuhusiana na mambo ya ukatili, jinsi ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo kwangu mimi ina impact kubwa.
Ina impact kubwa.
Yeah.
Alright. Zamani kulikuwa kuna msemo ule, bah, mi bora nizaliwe tu Marekani dogi kuliko kuzaliwa Bongo, unajua eh?
Hizo.
Ilikuwa ni kipindi kirefu kidogo, sio?
Yeah, sure.
Right now umerudisha huo ujumbe tena kwa watu kwamba haina haja ya kukimbilia America, hata hapa hapa unaweza uka make it na vitu kama hivyo. Why right now? Umeona ni kitu gani ambacho kiko sasa hivi kwenye hii area ya vijana labda, ama ni ujumbe gani ambao uko unataka kupeleka kwa watu?
Mimi ni mtu ambaye nafuatilia sana habari mbalimbali za kimataifa.
Yeah.
Ninaona vijana wanakamatwa kwenye maboda, wamejazwa kwenye container.
Yeah.
Mimi kama kijana wa Kiafrika naumia sana. Yaani natamani kulia kwamba huyu ni kijana kweli amekubali kuwekwa kwenye container hivi kama mzigo ili mradi atoboe tu afike kule.
Yeah. Yeah.
Na hivi kweli haonagi wale ombaomba ambao wanapewa misaada kule Marekani, hawaonagi wale homeless ambao hawana pa kulala, hawaoni.
Yeah.
Yaani hajawahi kusikia hizo story kwamba kuna watu kule hawana pa kula, hawana pa kulala. Hajawahi kusikia. Yaani kwa nini? Yaani unakuwa kijana wa aina gani mpaka unafikia tu unaamini kwamba ninachukuliwa kama mzigo, nikimwagwa upande wa pili nimetoboa? Yaani kwa nini? Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi niko very deep kwenye mambo ya kijamii, hasa mambo ambayo yanaikumba Afrika. Mimi ni Mwafrika kweli kweli, na hata mtoto wangu anaitwa Alama kwa sababu ya Uafrika wangu. Yaani anaitwa Alama kwa sababu sisi ni Waswahili, hatutaki kuwa, sitaki majina ya wazungu wala ya Waarabu.
Alama. And you are totally African, eh?
Nataka majina, sio, naelewa. Mimi ni Mwafrika ambaye niko deep kiasi hicho. So unaweza kuona nikiona jambo kama hilo linatokea Afrika, naona kama tunaidhalilisha Afrika, naona kama tunawaonyesha wazungu kwamba bado tunahitaji kutawaliwa, kwa sababu kama sisi wenyewe, kama sisi tumeshindwa, tunajipeleka kama mizigo, umeelewa sijui. So kwangu mimi nadhani ilikuwa ni message ya muda mwafaka, kwa sababu tunayaona sana matukio hayo, watu wanapindwa pindwa wanaingizwa kwenye dashboard ya gari, mtu anapindwa pindwa anawekwa kwenye begi, mtu anapindwa pindwa anaingizwa kwenye sijui godoro sijui wapi.
Yeah.
So kuna story nyingi. Kwa hiyo mimi nikiwa naziona hizo story nikaamua kutengeneza wimbo ambao kila mtoto wa Kiafrika, kila kijana wa Kiafrika akiusikia, basi apate cha kufanya na apate pa kuanzia.
Alright, kwenye video tumeona mna rap nje pale, alafu kama watu wanaingia America alafu wanatoka.
Yeah.
Kuna walioingia alafu katoka na jeneza. What's the idea?
The idea pale ni kwamba ile familia iliyoingia, ukiangalia waliingia wote wale waliotoka wote, yani hakuna aliyepotea katika wale walioingia. Ni kwamba kuna mtu alishaendaga akafa kule kwa sababu alienda bila mipango maalum.
Yeah.
Kwa alivyokufa kule hakuna mtu yote angeweza kufanya utaratibu wowote kule wa kusafirisha hata mwili wake.
Yeah.
Kwa hiyo imebidi familia pengine wauze shamba mzee au ng'ombe kadhaa, umeelewa, au wauze nyumba, wafate mwili wa mtoto wao. Kwa hiyo ni kama mama yuko na familia yake, wanafata mwili wa mpendwa wao ambaye kafia kule. Kwa hiyo hiyo idea ndio ilikuwa hivyo, ambayo pia yameshatokea sana, umeelewa sio? Yeah.
Na kwa nini mkaamua sasa kurap vile wachafu nini?
Idea ni kwamba unaona machizi watatu wanataka kwenda Marekani.
Yeah.
Wanafika pale wanazuiwa kwenda. Wanazuiwa kwenda kwa sababu hawana passport, hawana visa, hawana chochote. Wanavyozuiwa kwenda wanaamua kuweka pale bendi yao, wanaanza kuimba. Wanavyoanza kuimba pale wanaona watu wengine wanaingia na kutoka, wanaingia na kutoka, wanaingia na kutoka. Lakini wakati wanaona wanaingia na kutoka, wanaingia wanatoka, wakiingia kiwa hivyo wanatoka kiwa wamebadilika.
Yeah.
Idea ya machizi, kwa nini tulijitengeneza machizi? Kwa sababu mimi naamini mtu yote anataka kwenda Marekani au nchi za ughaibuni. Marekani tumeifanya kama kiwasilishi tu.
Yeah.
Nchi za ughaibuni kokote kule mtu yote anataka kwenda kwa njia za panya, yani kwamba anataka tu atoboa aende, mimi namchukulia kama chizi.
Kwa hiyo wale machizi wanawakilisha machizi wengi kweli kweli ambao wako out there, wako wengi sana ambao wanataka kutoboa, yani bila mipango maalum, umeelewa?
Machizi out there. Ehe.
Yeah, hiyo ndo maana ya kuwa machizi.
Sasa mwisho wa siku mimi namalizia tu hicho kipande.
Basically na ehe. Ah, hiyo hiyo endelea.
Yeah, mwisho wa siku mkaruhusiwa kuingia, alafu kama mkakataa hivi mkaji.
Ya, sasa hiyo ni baada ya kuona matukio mengi yaliyopigwa pale, watu wakiingia wanatoka, unaona kabisa huku ndani hapana, hata kama ni machizi kidogo.
Eh.
So hiyo inaendelea ku make sense tu kwamba pengine labda au machizi hawajapewa elimu ya kutosha. Ndio
Yeah.
Mm.
maana wanaendelea kule, lakini wakiipata elimu ya kutosha kama wale machizi waliowakilisha pale walivyoiona ile elimu ya kutosha ya kuingia na kutoka, wanaweza kaelewa. So na mimi nikaamua kupeleka hiyo elimu kwa njia hiyo. Kwa hiyo ni kwa ujumla ni wimbo ambao uko very deep, yani kwa mtu
Ah, okay.
Sana.
haraka haraka kuelewa anaweza kachukulia ni wimbo wa kawaida au simple.
Yeah.
Bonge moja la ngoma.
Okay.
Director nani yule?
Director anaitwa, actually hii imefanywa na nani wapya kabisa, kampuni mpya kabisa inaitwa Rockshot.
Yeah.
Hawa jamaa kiukweli ndio wamefanya America, ndio wamefanya Nisamehe. Hawa jamaa sasa hivi kwa sasa hivi Tanzania ndio wenye kamera kubwa kuliko mtu mwingine yoyote.
Ah.
Wana ule mashine kabisa ambao kina Arnold yuko mbele ndio wanafanyia kazi.
Ah.
Mm.
Huko Bongo sasa hivi umetua. So
Bwana we.
Okay.
na mimi nimepiga nayo hicho kichupa. So hivyo vichupa vyote viwili.
Yeah.
Na ndio maana unaona hata quality ile, unaona hata ule udevu, unaona kabisa udevu uko live.
So poa.
Udevu, ehe.
Umeelewa? So yeah, wanaitwa Rockshot ndio wamefanya hizo kazi zote mbili.
Sasa. Nice work, brother.
Yeah.
So creative.
Yeah.
Au sio? Mimi naona tusikilize kwanza America alafu turudi na Kala Jeremiah kwa sababu si tuko naye bado hapa. Tunapiga mastori kibao tunasikiliza.
Mhm. Apige freestyle kidogo.
You know that, au sio bana? Ladies and gentlemen, endelea kupakua application ya Plus 255 Global Radio kupitia Google Play Store kama unatumia application, kama unatumia smartphone by the way, nenda kwenye Google Play Store, andika 255 Global Radio alafu download application, then tutakuwa tunaenda sawa kusikiliza, lakini vile vile kututazama live kupitia Global Online TV au vipi? Tuko na Sayona, lakini vile vile ili ni lisaa la pili, kwa hiyo tunasimama na Airtel. Huo ndo mpango mzima. Mimi naitwa Stewa George, niko na Leila Mazanda kama kawa, mtu mzima Steve Combs amesimama kwenye kamera, Amos endelea kutisha, lakini production nzima inayofanyika right now unapata nafasi ya kutushuhudia. Yuko Meki pamoja na Joel uko juu au vipi bana? Respect sana kwao, wanaendelea kufanya kitu poa. Sasa right now nataka upate nafasi ya kusikiliza track ya Kala Jeremiah. Hii ni ngoma mpya inaitwa America. Then mara baada ya kusikiliza hii track, we'll be right back, ladies and gentlemen.
Attention, please.
Umeinyaka? Wajanja wameshainyaka. Unasubiri nini? Ni rahisi sana. Ingia Play Store, andika 255 Global Radio, pakua application yetu. Ukishaipakua, ifungue na uanze kufurahia vipindi vyetu na midundo mbalimbali kutoka 255 Global Radio.
Attention, please.
Madila gawiza, nafumba macho navuta hisia, naona dola zinaning'inia, nimeshachoka kusikilizia, acha nisafiri hata kwa maji kama kinikia, hata kibishi nitazamia, hata ndege nitadandia, siwezi sema nitachikichia, lazima nirudi, maana bongo nina familia.
Usinifuate, mimi nataka kwenda Amerika.
Acha, acha,
Mimi nataka kwenda, usinifuate.
acha,
Mimi nataka kwenda Amerika.
acha.
Mimi nataka kwenda.
Yani ninataka, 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 ninataka kwenda Amerika, yeah. Yani nataka, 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 nataka kwenda Amerika, yeah. Bado nasubiria sari, ninasubiria safari, bwana snitch kaa mbali, mwaga mboga ni mwage wali, moyo nakwenda mbio mbio kama pikipiki, mayuda wangu watakoma dili likitiki. Yani watapata tabu sana wale walionifanya kutubu mwaka jana. Hebu Trump nipe visa, ili get nipe pizza, na nimepanga kulipiza, na nimejiapiza, naona kama miujiza, naona nimewamaliza.
Usinifuate, mimi nataka kwenda Amerika.
Acha, acha,
Mimi nataka kwenda, usinifuate.
acha,
Mimi nataka kwenda Amerika.
acha.
Mimi nataka kwenda.
Yani ninataka, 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 ninataka kwenda Amerika, yeah.
Plus 255 Global Radio.
Yani nataka, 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 nataka kwenda Amerika, yeah. I'm black, don't shoot me. I have a dream, don't kick me. I'm a Martin Luther King, love one another for the future of a human being. Nitamisi Kilimanjaro, Serengeti, Ngorongoro na Mikumi Morogoro, ila acha niende nikasake kama mwanapolo.
Bongo 255.
Ninaipenda Tanzania, nchi yangu najivunia, mzalendo mwenye nia, nitarudi kusalimia. I wanna come to America, I wanna visit America, I wanna party in America, I wanna live in America.
Usinifuate, mimi nataka kwenda Amerika.
Acha, acha,
Mimi nataka kwenda, usinifuate.
acha,
Mimi nataka kwenda Amerika.
acha.
Mimi nataka kwenda.
Yani ninataka, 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 ninataka kwenda Amerika, yeah. Yani nataka, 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 nataka kwenda Amerika, yeah. Acha, acha, acha,
Acha.
Acha.
Hey.
Eh.
Acha.
Hey. Twende, twende.
Acha.
Acha.
Twende, twende.
Eh, eh, acha.
Acha. Acha.
Come on, come on, come on.
Eh, wanaotaka kwenda Marekani hao waache.
Au sio? Ibana Kala, to bless, to bless.
Yeah.
To bless BT hiyo hapo.
Ah, okay, ni chane.
Eh.
Yeah.
Yeah.
I like what I see.
Yeah. Yes.
0444. Yeah.
Ah, yeah. Ah, bonge la biti mwanangu. Twende nalo sasa. Yeah. Usishindane na mimi, shindana na matatizo kwenye game. Mindo baba, mindo chuo cha mafunzo, wende loser, mimi special. Nigo kinigusa na kuchimba mpaka kesho. Mimi ni hustler wa mitaa, nina hisia, nina hustle mwanzo mwisho.
Hey.
Mimi
Hey,
Hey.
ya moto
hey,
Hey.
kwa makacha mamento, hiflo yangu ni kama kura ya veto. Intro ya hii vesi ni kama fimbo na wachapa kama ticha kwenye hesabu za fumbo. Mimi cheki navyowashika matumbo, nina nyota za kijeshi, nipishe bali mgambo. Shit, huwezi kufanya hizi majambo. Yeah, yeah, yeah.
I can change beats right now.
Habari naanza ndo.
Hey, hey.
Yeah, yeah. Aha.
Let's go.
Let's go.
Kala is in the building right now, ladies and gentlemen.
Yeah, yeah, yeah.
Uh-huh.
Habari naanza ndo habari ya mwisho.
What?
Habari gani? Habari kwa mistari ya wimbo. Habari tok ni kipondo cha fimbo. Mimi ni baba weka haba mwenye penzi la bingo, natokea Mwanza, anayekalishwa ni tembo, mishala rambo inajua juu ya mama wa kambo, najitokeza kama upele kwenye geto la mfungwa, nafagiliwa kama juisi ya machungwa, msafiri sijafika na bado mzigo na chungwa.
Hey. Hey. Uh-huh. Whoa.
Sikia mabrother menia wanitaki, dada zao wanamegeka, sitabiliki popote kama ndoa
Mm.
hey,
za mkeka, na warukisha kwanja machizi na kali ya mwaka, na wakimbiza fake MCs na mchaka mchaka.
Hey. What?
Sikia sinaga matime ya kucheka, ukijilaza tunaweka, mindo beki, mindo kipa, mindo refa, mindo striker.
hey, hey.
Yeah.
Kala Jeremiah is in the building, ladies and gentlemen.
That was good. That was a kali one, yo.
Bana, si tuko naye hapa mpaka baadaye sana, so mpango mzima, endelea kutuma SMS yako kupitia 0746244255.
Mm-hmm.
Hii ni plus 255 Global Radio Bongo 255 no show unaisikiliza right now.
Kabisa.
It is what it is. So Kala Jeremiah, turudi kwenye ngoma yako ambayo sasa hivi pia inaonekana inafanya vizuri zaidi yani, au sio?
Yeah.
Nisamehe.
Yeah.
Idea ya hii ngoma ilikuwaje bro? Na ule muonekano, yani nataka kupata hiyo picha kwa sababu imetrend sana unajua.
Yeah.
Yeah.
I say, yani story ya kwanza, story ya ni ndefu kidogo. Nilianza kwa kufuga nywele na ndevu.
Mm. Mm.
Okay.
Ehe, kama miezi 7 nyuma imepita sasa.
Mm.
Nilipokuwa na miezi, no, kama miezi 10 nyuma.
Yeah.
Mm.
Nilivyokuwa nafuga nywele na ndevu, sasa siku moja nikapigiwa simu ya maana kweli kwamba lazima hiyo sehemu niende.
Uende.
Alafu nikijicheki kwenye kioo,
You're like, hapana.
Yeah.
ah, huyu sio mimi, huyu anko wangu huyu. Nikasema ya huyu anko huyu, siendi na huyu anko.
Yeah, for real.
Nikaenda nikanyoa zile ndevu, huwezi amini.
Ah.
Uh-huh.
Nikaenda nikapiga mchongo nikarudi. Nilivyorudi niliumia sana. Kwamba nimefuga ndevu
Yeah.
Jamani.
miezi miwili, leo hii nazinyoa kizembe.
Uh-huh. Uh-huh.
Yeah.
Niliumia kishenzi, lakini nikasema ndio hivyo mambo ya kazi, umeelewa?
Yeah.
So nikaanza kufanya research kwamba kama kuna uwezekano, najuaga kuna watu wanatengeneza ndevu lakini ukiziona kabisa unajua kama zimebandikwa.
Mm. Ni fake, eh.
Yeah.
Nikasema da, hii mimi sitaki. Mimi nataka kama nywele ninaweza kufuga, basi nitafute mtu mtaalamu.
Mm.
Nikaanza kuulizia ulizia, kuna mtu mmoja akaniambia kuna mtu anaweza akakutengenezea ndevu anaiweka moja moja.
Eh.
Ah.
Yaani ndevu inawekwa moja moja mpaka zinakuwa zenyewe, yani kama zako.
Uh-huh. Uh-huh.
So nilivyoona hivyo kama inawezekana basi fresh, nikawa nafuga nywele ndevu nanyoa.
Bwana we.
Fuga nywele, lakini ni miezi 6 nimefuga zile nywele.
Mm.
Nywele.
Oh.
So ilipofika muda wa kushuti, tukamtafuta huyo mtu akapanda hizo ndevu tukashuti. Kwa hiyo ndevu fulani hivi hata ungekutana na mimi.
Mm.
Zimekaa original kabisa.
Hata ukikutana na mimi mtaani ungesema hizi zake hizi.
Na usio.
Bwana.
Unachukuliaje kitendo cha rapa mkongwe mheshimiwa mbunge Professor J ku appreciate hii sanaa ambayo umeifanya?
Yeah, I say ndio maana nilipost ile post yake kwa sababu ni kitu kikubwa sana kwangu. Mimi kama nilivyosema, mimi kwa shabiki tunawasikiza kina profesa wanachana.
Yeah.
Yaani mtu anachana mpaka unasema hichi kitu gani?
Yeah.
Lakini mwisho wa siku leo hii ana appreciate ninachokifanya, umeelewa?
For real.
So kwangu mimi ni kitu kikubwa sana. Yaani ni kitu kikubwa sana, inanipa nguvu, inanifanya pia niendelee kupambana.
Yeah.
Lakini sio profesa tu, pia kuna kakaangu mpendwa kabisa Eric Shigongo, naye
Yeah. Yeah.
Yeah.
alipost kwenye Instagram yake, naye akionyesha kwamba wimbo wa America nimeongea kitu cha msingi sana.
Mm. Yeah.
Na nacho ni kitu kikubwa sana kwangu. Watu kama hao wakiwa wanaongea, wawe wengi wanaoongea, wawe wengi wanaoongea, kwa sababu hiyo huwezi jua, wewe unaona kama umeongea kitu kidogo, lakini kwangu mimi ambaye niko kwenye hiyo nafasi naona kama nina deni.
Mm. Mm.
Kwa mfano mama yangu makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan alivyonipongeza hadharani na wimbo wa kijana, unaweza kuona namna gani sasa hivi natoa mawe makali Kwa sababu naona kama nina deni fulani hivi
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Yeah.
la kumprove kwamba huyu kijana kwa kweli pamoja na kwamba nilimsifia ile siku, huyu mbaya.
Eh, lakini sio mchezo eh.
Sio mchezo.
Na usio?
Hivi unajua siku hizi ma rappers waga wanaimba muziki ambayo they're not clear. Kama vile yeah, anajua anachoimba, lakini kwa wewe you're very clear.
Yeah.
Unaona, tunaelewa exactly unaleta nini, we understand, watu wanaelewa, they get the message and you're very clear.
Yeah.
Kwa nini rappers wanakuwaga hivyo? Wengi wao siku hizi wana rap hivyo, yani very unclearly.
Yeah. Kwanza niseme ukweli, hiyo style ilianzishwa na watu kama Mateja Mateja hivi, na ilianzia Marekani. Sorry kwa kusema hivyo, kwa sababu hivyo ndo ninavyoona.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu hiyo sio sound original kwanza, ni sound ambayo sauti ya mtu ilishaharibiwa.
Yeah.
Either na vinywaji vikali au na madawa. So bahati mbaya kuna wabongo wengine pia nao wanaiga, unakuta na yuko unataka kujisaidia brother. Imba vizuri, imba vizuri, si una sauti yako. So mimi naona ni mambo ya kuiga, lakini
Yeah. Mm.
Yeah.
aliyeianzisha hiyo style ni mtu ambaye alikuwa sauti yake ishakuwa hivyo.
Yeah.
Umeelewa? Yaani tayari sauti yake iko hivyo, ni original yani.
Mm.
Kwake yeye ni original kwa sababu ndo alivyo.
Mm.
Lakini sasa huku bongo mtu anaicreate ile ujue.
Yeah.
Mm.
Ana create kabisa kwamba this is swag now.
Unakuta muuni naye anaunguruma yani unasema,
Na pia kwenye hiyo mambo ya unclear voices, hiyo trap sound, the sound ya trap inaingizwa tena.
Yeah.
Siku hizi watu wengi wanatumia trap sound. Why? Like, can't we just do, let's go back to the basic hip hop na tuachane na hii trap, sababu trap ninavyojua ni trap sehemu ambapo mostly kimarekani ni zile sehemu za madawa ya kulevya, sex,
Mm.
Yeah, sure.
Trap house.
vitu kama hivyo, trap houses. Kwa hiyo why do we have to copy trap sound?
Yeah, sure. Yeah, ndio maana nasema hiyo yote ni kutokuwa kwanza na uelewa. Unajua watu wafanye research, wanapokea kila kitu kama kilivyo, wanakibeba kama kilivyo. Watu wafanye research kwamba hiki kwa nini kiko hivi. Mimi nawaambia siku zote sisi ni Watanzania.
Yeah.
Sisi kama tunasimama kwenye msingi wa hip hop, sisi bado tunatakiwa tupiganie matatizo kwa sababu bado sisi tuko kwenye matatizo mbalimbali ya kijamii.
Yeah.
Mm.
Umeelewa? Wenzetu wa Marekani sasa hivi wanaweza kaimba vyovyote vile kwa sababu wameshavuka huko, lakini enzi zao usingekuta nyimbo za hivyo. Enzi wanapigania uhuru wa watu weusi, usawa wa kirangi, ubaguzi wa rangi, na hapo ndipo ilipozaliwa hip hop. Unajua walikuwa wana speak sense mzee, yani mtu anachana anaongea
Yeah.
Kweli.
vitu mpaka unasema hiki kitu gani mtu anaongea.
Kweli.
Sasa hivi sisi tunawafuata wao ambao wako miaka 300 mbele huko.
Mpaka ni kama vile tumelack creativity.
Tunawafuata, umeelewa? Hip hop ni uhalisia wa mazingira. Hip hop inazungumzia mazingira. Huwezi kuyakataa mazingira kama unataka kweli kufanya hip hop kweli. Kwa lazima tukubali kwa mazingira yetu, ni lazima tuimbe nyimbo ambazo ziko clear na watu wasikie na iwasaidie jambo fulani, kwa sababu bado tunahitaji kunyanyuka, bado tunahitaji kunyanyuka.
Yeah.
Tuko na Sayona natupa tagi kutosha sana, tunapiga mastori kibao na Kala Jeremiah, tunakaa kitofauti kwenye Bongo 255 ya Plus 255 Global Radio. Ladies and gentlemen, endelea kudownload application ya Plus 255 Global Radio kupitia smartphone yako, nenda kwenye Google Play Store, andika 255 Global Radio, alafu tukae kitofauti, una mpango mzima. Dakika ni 50, bado tunapiga story na Kala Jeremiah. Kala, wewe ni balozi wa vijana, si ndio?
Ndio, na ni balozi wa watoto pia.
Na ni balozi wa watoto pia. Mna mikakati gani sasa juu ya hii teknolojia kuathiri vizazi vijavyo? Yani ushanielewa, yani teknolojia isiwe ina bad way.
Nilishaimba pia kwenye wale wale, nilishaimba kwenye wale wale pia kuhusiana na hayo mambo ya athari za kiteknolojia, lakini pia siku zote tunakumbushana tu kwamba teknolojia kadri inavyozidi kukua inakuja na matatizo yake. Kwa hiyo lazima ujue Yaani kila kitu kizuri au kila ukubwa wa kitu wa jambo una vizuri na vibaya ndani yake. So lazima tujue kwamba kunazo athari za uhakika kabisa ambazo zinatokana na hii teknolojia, ukuaji wa teknolojia. For example, sasa hivi mtu anaweza akashinda kwenye simu yake muda wote hivi. Yaani muda wote yuko kwenye simu yake kiasi kwamba hana tofauti na mbuzi aliyefungwa kamba. Sio, naelewa? Yaani yuko sehemu moja hivi, mawazo yake yote yako hapo. Utafunguka saa ngapi kufikiri dunia inaendaje? Tunataka nini sasa hivi? So lazima tujue kwamba kuna muda wa kuangalia TV, kuna muda wa kuingia mitandaoni, kuna muda wa kufikiri future. Hiyo ni lazima uitenge hiyo time, kwa sababu hiyo ndio time muhimu sana. Na mimi nawaambia siku zote kwamba tuiogope sana kesho kuliko leo. Leo tunaijua rangi yake. Kesho unajua rangi yake? Hatujui rangi yake. Utandawazi inavyozidi kukua, kuna mambo mengi yanakuja pia. Sasa hivi wa Japani wanatengeneza maroboti mzee. Baada ya miaka labda 30 kila kitu robot litakuwa linaweza kufanya. Mimi naenda zangu nanunua maroboti yangu manne, moja litakuwa linanifulia nguo, lingine litakuwa linapiga kazi za shamba, lingine, umeelewa sijui. Na wanasema kutakuwa na uwezekano wa kuwa na madaktari maroboti ambao lenyewe linafanyia operation kila kitu.
Eh.
Sasa lazima tujiongeze, tufikiri sasa hivi tunaelekea wapi?
What?
Sasa hivi
Yeah.
Eh.
tunaelekea kwenye dunia ya kuvumbua vitu na vipaji. Yaani kama huna kipaji au huwezi kuvumbua kitu, dunia ya baadaye wewe utakuwa huna nafasi ya kwa lazima pia tuwaweke, tunawaambia kila siku kama balozi wa watoto, tunawaambia kila siku wazazi, ni lazima tuangalie talent za watoto wetu, tuwasupport nazo.
Yeah.
Ile habari ya kizamani kwamba eti mtoto akicheza mpira eti hatosoma, huo ni uongo hali ya juu.
Yeah.
Yaani huo ni uongo hali ya juu. Mwache mtoto acheze mpira, na unajua unapofanya michezo kwa mfano, michezo inamfungua sana mtoto akili.
Yeah.
Watu hawajui tu, siku akija akagundua hiyo. Na ndio maana kama kuna shule ambayo haina michezo, muondoe mtoto wako haraka sana, kwa sababu hatapanuka kiakili.
Yeah.
Yaani akili yake itakuwa imedumaa pale. Atakariri hesabu, atakujibu hesabu. Atakariri sayansi, atakujibu sayansi. Lakini atakuwa hana maarifa ya maisha, kwa sababu maisha nayo yana maarifa yake.
Yeah.
Yeah.
Na ndio maana leo hii unaweza kukutana na mtoto wa chuo kikuu unaongea naye, lakini unaona hili box tupu. Hamna kitu ndani zaidi ya ile sayansi aliyorithishwa na ile hesabu aliyorithishwa.
Yeah.
Hana kingine ambacho anakijua, umeelewa?
Sure.
Hajafungua ubongo.
Yeah.
Yaani unaona kama huyu bado, yani kuna kitu, kuna maboksi amejiwekea.
Yeah.
So hivyo vitu vyote vinacreatiwa mapema. So lazima tuangalie hivyo vitu vyote. Dunia tunaelekea sasa hivi lazima watoto wetu wawe na talent. Yaani wewe search kipaji cha mtoto wako, kwa sababu hicho ndio ukombozi wake wa baadaye. Hizo habari za kusema kwamba utamsomesha sana, kila mtu amesoma baadaye, unajua. Kila mtu amesoma baadaye. Unasemaje sasa? Tumesoma wote. Unasema njoo kamata bodaboda hii twenzetu. Kamata bodaboda nipeleke sehemu.
Ah.
Wote tuna degree mjomba.
Eh.
Nipeleke sehemu. Umeelewa? Inafikia hiyo very soon.
Yeah.
Yeah, so unaweza kuona ni namna gani ambavyo. Yeah.
That was it.
Okay, this is dope.
Yeah.
All right. Mpaka leo bado sijajua matatizo alimpataga Roma ni sababu ilikuwa nini, whatever is whatever, si ndio? Ulikuwa unafanya naye tracks tofauti tofauti za kukosoa siasa na vitu kama hivyo. Lakini baada ya yale mambo kutokea pia na wewe hatujasikia ngoma yoyote ambayo inakosoa na vitu kama vile. Utakuja kufanya ama kama hutakuja kufanya, sababu ni nini?
Mimi nikiona ninaweza kufanya nafanya muda wote, huwezi amini. Lakini pengine labda mimi naweza kuwaza tu kwamba hivi, Stewart nikimpelekea ile goma, nikilia, labda mimi naweza kulisikiliza goma nikisema hii Stewart nikimpelekea atalipiga hili. Stewart atalipiga. Sasa mimi mwenyewe silitaki kwa sababu litaiti. Sio, umenielewa?
Ehe. Eh. Sasa hivi unaangalia tu ambayo kwenye
Yaani unajua ngoma nayo, ngoma unavyoitoa ngoma unakuwa na target kwamba kwanza
Yeah.
unaitarget.
iwafikie watu wengi. Umeelewa? Kwa hiyo muda ukifika tunatoa magoma Bwana Stewart.
Unafikiria sio?
Eti atalipiga kweli? Haina noma. Sawa sawa.
Yeah.
Tangu mfanye kazi na Nay wa Mitego, au sio? Nilihisi kama sijui kulikuwa kuna tofauti gani, kwa sababu mwisho wa siku uliachia track na yeye akaja akaachia track. Si ndio?
Mjinga sana yule mtoto.
Sawa. Alafu mwisho wa siku sasa hivi unafanya media tour, then ameachia nyimbo yake mpya by the way. Sijui kama umeiangalia.
Na of course nimetoka kuongea na Nay hapa nikiwa chini na meneja wa radio.
Yeah.
Yeah, meneja wa Global Radio.
All right.
Nimetoka kuongea naye sasa hivi. Na nimemconnect naye.
Yeah.
Nimemwambia Nay pia inabidi aje hapa. Ili chombo likubwa hili.
Well, that's a good thing.
Na
Sawa sawa.
Kabisa.
wameongea, wamebadilishana hadi namba za simu. Nay ni mdogo wangu.
Yeah.
Usione zile nyama tu.
Eh.
Ni mdogo wangu. Lakini kipindi kile alifanya upuuzi na nikamwambia mdogo wangu umefanya upuuzi.
Umefanya upuzi.
Sawa sawa.
Alikuja aliomba msamaha kwa kaka yake, nikamsamehe.
Yeah.
Siku nimeachia wimbo wa simu ya mwisho na lenyewe likaachia goma lake.
Okay.
Sasa wimbo tumefanya wote.
Eh.
Baadaye
All right.
so yeah, ila vilikuwa ni vitu vya kawaida kwenye game vinatokea, lakini all in all ni mtu ambaye tuko yani miongoni mwa watu ambao nawasiliana nao mara kwa mara,
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah, friend.
tunabadilishana mawazo. Ni mtu niko karibu naye kiasi hicho.
Lakini
Si ndio?
Yeah.
apart from makolabo ulizofanya na watu ambao umewashirikisha watu, hatujaona like maybe mtu aseme like okay, hatujaona kolabo ulioshirikishwa na watu wengine, maybe a lot of them, na pia international collabos. Why is that?
Yeah. Kwa kwenye Kwa hapa hapa Bongo, unajua mtu anakushirikisha pia kutokana na yeye anavyoona aina yake ya goma. Sasa unakuta goma lake labda ni si twende wapi, twende wapi, na mjomba hapa kama atanikataa yani.
Eh.
Sawa sawa.
Uh-huh.
Anajishtukia tu mwenyewe. Yeah, lakini mtu kama anaona na wimbo ambao mimi naweza nikakaa vizuri, tunafanya.
Mm. Mm.
Na mimi nimeshafanya na watu wengi, bahati mbaya pengine nyimbo hazijatoka nyingine, lakini mimi nishafanya na watu East Africa.
Mm.
Kwa mfano East Africa nishafanya na wasanii wangapi? Nilifanya na Ragadi wimbo wake, nilifanya na King Kaka wimbo wake,
Mhm. Okay.
Yeah.
nadhani yuko kwenye album gani sijui. So nilishajaribu kufanya pia East Africa, nishafanya na wale watoto wa Uganda wale, ule wimbo wa Miss UG ule.
Mm.
Yeah.
Nilifanya na jamaa mmoja anaitwa IZ na wengine walikuwa wanaitwa Big Time ndo walipiga ile chorus. Kwa mimi international nishapiga na kina Kekogo mamoja hivi. Kwa mimi internet yuko East Africa tayari mimi nishavuruga.
Mm.
Kwa hiyo labda hayo mengine ya mbele mbele huko na ya mbele mbele mimi siyatafuti.
Uende ya mbele sasa.
Iko siku Jay-Z litapiga simu tu lenyewe.
Eh? Eh, yaani bado umemshikia Jay-Z bado.
Mjomba. Jay-Z bana, mimi ni Jay-Z hapa bana, Kala Jeremiah bana, mdogo wangu uje bana unipigie verse. Iko siku. Mimi nataka hivyo. Nataka muziki wangu uende wenyewe kwa sababu mimi naamini Jay-Z hajawahi kuleta CD huko Bongo.
Yeah. Mm.
Kabisa.
Mimi naamini Awilo Longomba hajaleta CD Bongo.
Yeah.
Defao kuleta Bongo, lakini tulikuwa tunayarudi yale magoma. Umeelewa? Muziki mzuri unamfikia
Ulitufikia mziki.
Mm.
mtu. Na mimi sitaki kabisa kuwa na stress yoyote ya kupeleka muziki wangu mbali. Muziki
Si ndio?
Mm.
wangu utaenda mbali wenyewe tu.
Yeah.
Okay.
Sounds good. Yule mtoto moto sana yule kwenye Nisamehe. Connection ilikuwa vipi mpaka ukaweza kufanya naye kazi? Umemlipa ama imekuwaje?
Kwenye Nisamehe huwezi amini, mimi nirekodi Nisamehe 2016 na ilikuwa itoke kabla ya Wanandoto, ilikuwa itoke kabla ya Kijana, ilikuwa itoke kabla ya Natabiri, lakini zote zilitoka kabla ya hiyo.
Yeah.
Uh-huh.
Nilivyorekodi mimi nikaachaga studio. Sasa nikawa nishasahau hata kama nisharekodi wimbo aina hiyo. Sasa siku moja 2017 ilipofika, nadhani mwishoni mwishoni hapo katikati mwishoni, Zest akaniambia bana kuna surprise hapa, akaweka akabonyeza hivi ikawa nalia yeye. Wakati naanza ile na mimi nikawa natikisa kichwa hivi yani kama kitu kigeni hivi.
Yeah.
Zile verse kali, yani verse nende nende nende, afu inafika chorus nikashika kichwa hivi.
Hey.
Mama yangu wewe, mtoto kaua huyu.
Eh.
Kwa
Yeah.
Eh.
sababu yani ilikuwa surprise kwangu, nilikuwa sijui kama kaingiza yeye sauti. So ni Zest ndo alifanya hiyo michakato yote. Kwa hiyo big up sana kwa producer Zest ambaye ndo alifanya dogo yule akaingia pale na akapiga bonge moja la mji chorus.
Okay. Ah, sawa. Hapo umezungumzia alopiga chorus, ndio? Mimi nazungumzia kwenye video pia. Yule mtoto mule ndani yule.
Video, uh-huh.
Anaitwa Scholar
Scholastica Mayunga.
Video vic.
bana.
Yule mtoto huwezi amini. Unajua nikwambie kitu kimoja, ukiitumia vizuri mitandao ya kijamii unapata kila kitu unachokitaka.
Yeah.
Mimi yule niliwasiliana kwa njia ya mtandao.
Mm.
Niliona kama anafanya, nilitaka msichana mwenye image hiyo kwamba ananyoa nywele hivi na hivi. Nilijua nikienda huko kwa madirector wataniletea tu wale wale ma video vixen wale ambao labda wana nywele ni. Mimi nilikuwa nataka huyo mtu huyo main character nilitaka nimtafute mwenyewe. Hao wasichana wengine unaona kwenye video walitafutwa na nani, lakini huyo nilimtafuta mwenyewe, nilimDM, nikamwambia mdogo wangu mambo poa poa poa, mimi ninataka kufanya kazi na wewe ya video na hivi na hivi, unaweza fresh fresh.
Okay.
Tukapeana namba ya simu, tukafanya kazi. Ilikuwa simple kama hivyo. Kwa hiyo vitu vingine sasa hivi upazi sauti sana.
Yeah.
Mm. Una DM tu.
Unabonyeza tu, una slide.
Una DM.
Alafu Kala tena. Kwa hiyo kuna malipo alifanyika by the way.
Lazima kwa sababu ile ni kazi. Yeah, mimi ndo nilimwambia. Unajua wakati mwingine, unajua watu wanakuwa excited wakati mwingine ukimwambia ufanye naye kazi hivyo anaweza kafurahi tu afanye, lakini mimi sikufichi, siwezi kumfanyisha mtu kazi ya bure yani, kwa sababu ninajua kwamba yani kuna vitu vingi katika maisha.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Wewe ni moja kati ya wasanii ambao umetangaza pia nia ya kutamani kuja kuwa rais, si ndio? Na Nikki wa Pili pia naye ametangaza kitu kama hicho.
Alafu mimi sijatangaza au kutamani. Mimi sijawahi kutamani kuwa rais, ila 2010 niliomba kugombea ubunge.
Yeah.
2015 nikaomba kugombea ubunge. Mpaka leo nasumbuliwa na watu mbalimbali kugombea ubunge. Yaani wakiwa wanaamini kama mimi ni bonge la mbunge. Nikasema hivi, mimi ubunge, mimi nikaona ubunge nimeshaufanya sana kupitia nyimbo zangu.
Kwa level yako. Yeah. Nyimbo zako, yeah.
Kwa hiyo kama nitaingia kwenye siasa, hata kama nitapitia ubunge, lakini basi sina hiyo focus kabisa kwamba nitafocus, nataka ubunge,
All right?
Mm.
nataka ubunge, nimekakamaa hivi, hapana. Ni labda hiyo iwe kama daraja la kunipeleka kwenye urais, kwa sababu naambia nikiwa rais ndo nitaileta ile Tanzania. Na of course na goma langu linaitwa ningekuwa rais. Hizo ndo sera.
Yeah.
Kwa hiyo nitakuwa nikienda kwenye kampeni naligonga tu hilo goma.
Mm. Ningekuwa rais.
So mimi point yangu ni hii bana Kala. Kwa mfano mnagombea the same year na Nikki wa Pili. Nini ambacho kingenisababisha mimi nimchague Kala na sio Nikki wa Pili?
Unajua siasa bana, unaona kwa mfano wanasiasa wanavyochanana, unavyoona wanachanana kwenye majukwaa hivi, ni washikaji kishenzi wakikutana.
Yeah.
Ni washikaji kinoma wakikutana.
Uh-huh.
Sasa hivi tuiache kwa sababu sisi sasa hivi ni washikaji. Lakini hiyo siku ndo utajua sasa kwamba ninapitaje na yeye anapitaje na nani atakuwa anaonekana mbabe sasa katika hayo.
Yeah. Au sio?
Yeah.
Mi kwenye unajua tumeongea sana about work, eh?
Yeah.
Let's relax kidogo basi ni tukuingize tu kwenye mambo ya masuala ya relationship wise.
Yeah, sure. Sure.
Mi napenda hayo mambo unajua, eh?
Na mimi
Sawa sawa.
Eh?
napenda pia kwa sababu ni mazuri.
Na wewe pia unapenda, eh? Mi kwenye research yangu nikajua kwamba umewahi kutoka na Uwoya.
Umeona eh?
Hiyo zamani sana.
That was a long time.
Halafu hiyo ni Global, au ni Global ndo aliandikaga sana hayo magazeti.
How was the experience kwanza?
Hakuna mtu mwingine alikuwa anajua, asingekuwa Global. Global ndo aliandikaga hiyo habari.
Ilikuwaje kuwaje? How was the experience with her?
Msichana mzuri sana. Mzuri, ana upendo wa dhati. Huwezi amini mimi wakati niko na UWOYA. Haki ya Mungu mimi naapa katika jina la Mungu. Mimi ndo alikuwa anatumia, yeye ndo alikuwa anatumia vivocha. Simu nilikuwa natumia kali, alinipaga yeye.
Oh.
Asubuhi nikiamka ananiingizia kwa sababu sikuwa na kitu. Asubuhi nikiamka yani ananiingizia kipindi cha vocha, unajua ujiungi bando, anakuingizia 5,000. Ilikuwa ni kawaida. Alikuwa na upendo kabisa ule wa dhati. Nakumbuka sina kitu yani, ila alikuwa ananipenda. Na ule upendo wetu ulikuwa serious kabisa.
Yeah.
So yani sio kitu labda nini.
Yeah.
Tunaenda kabisa kwa bibi, tunakaa na bibi, tunapiga story.
Okay.
Sio unaelewa? Kwa bibi yake I mean.
Yeah.
Yani hivyo, yani ulikuwa upendo kabisa, ananikutanisha na mama zake wadogo na hivyo. Yani kabisa ilikuwa serious. Lakini kaenda tu nikaona kama alianza kuigiza movie.
Oh.
Nadhani hapo tu kwenye movie. Movie hizi movie hizi.
Movies.
Alianza kuingiza movie, nadhani sijui kuna mabadiliko ambayo ukiona unajua, ukiona kama tulikuwa kila siku lazima asubuhi tuchekiane, sasa tuchekiani
True. Inakuaga inapungua eh?
mpaka saa 10 mzee hujachekiwa, afu ukimcheki labda anakuambia nisikilizie kama kuna kitu nafanya, unaanza kuona kuna tofauti. Kwa hiyo nilianza kuona hizo tofauti. Mimi na yeye huwezi amini hatujagombana eti kwamba labda mimi nimemwacha au yeye kaniacha. No, mimi na yeye tulishikana mkono hivi nikamwambia mimi, mama, mimi nimefika sehemu ambako hapa naona kama kidogo tunadundo huko, yani naziona rangi rangi, yani
Yeah.
Yeah.
naziona rangi rangi, sielewi huko tunakoenda. So tuliachana hivyo kabisa, huwezi amini. Nilimwambia kama nakupenda na wewe unajua na mimi najua unanipenda, lakini hapa kuna shetani kaingilia hapa katikati.
Yeah.
Alafu mimi sitaki kudata, sitaki kuwa kichaa. Tuliishia hivyo. Yeye hakuamini, lakini aliendelea kuamini kutokana na mikausho mikali sasa iliyoendelea baada ya hapo.
Oh.
Lakini kiukweli ni msichana ambaye akikupenda kiukweli kabisa anajitoa na roho nzuri sijai kuona.
Sounds good.
Yeah, okay.
Anajitoa. Hata washikaji zangu ambao nilikuwa nao karibu, wao wenyewe pia nilivyokuwa naachana naye kiukweli ilikuwa ni shida wao ndio walikuwa nani, yani wao walikuwa wananiona mimi mpumbavu yani.
Yeah.
Yani kwamba nini, yani utapata wapi mtu kama huyu. Kwa hiyo ni mtu mwenye roho nzuri sana.
Okay.
All right. So
Kuoa umeoa eh?
Sasa hivi sijaoa, lakini nina mtoto mmoja anaitwa Alama, jembe langu.
Hujaoa? Eh, jembe lako. You any plans za kuoa maybe na baby mama?
Actually mimi na mama mtoto wangu hatuko kwenye mahusiano kama binadamu wengine tu ambavyo inatokeaga, lakini niko kwenye mahusiano na mtu mwingine.
Yeah.
Kwa hiyo ikitokea harusi hivi kweli mtajua? Ila nyinyi mtajua.
Tutajua.
Nyinyi nawaaminia. Nyinyi mtajua. Nyinyi mtajua. Nimeshakumbuka nyinyi mtajua.
Bana Justin Dishon kupitia Global Online TV anasema pambania kombe Kala, au sio eh? Majusa anasema appreciate, anaendelea kutazama live kupitia Global Online TV. Shout sana kwako pia ambaye unaendelea kusikiliza plus 255 Global Radio. Mimi nataka right now Kala tusikilize Brano Flavor kwako ya Nisamehe, au sio?
Yeah.
Lakini before tujaisikiliza, ungetupa hata verse moja kidogo.
Ya nisamee.
Yeah.
Hiyo biti ishushe.
Yeah.
Ishushe kabisa, nisisikie kabisa.
Okay.
Uh-huh.
Nakili nilikumiza sana mama yangu, nyumbani kukugonganisha na machangu, pia kukugombanisha na ndugu zangu, ili mradi nifurahi ndani ya nafsi yangu. Na kunywa ninalewa na rafiki zangu, na kuangusha kipigo na una mimba yangu, mpaka mimba ikachoropoka kwa ujinga wangu. Leo nitaweka wapi mimi sura yangu?
Yeah.
Mbele sioni kitu zaidi ya ukungu, na maadui wako wengi zaidi ya nywele zangu. Nishike mkono mikosi inaniandama, na usiponionea huruma haki ya nani nitazama. Mwili hauna nguvu kama mwenye homa, nahisi niko kuzimu na shetani ananichoma. Ongea chochote na nafsi yangu itapona, na akili sitarudia tena mbele ya Maulana.
Oh yeah.
Ladies and gentlemen, Brano Flavor kutoka kwa Kala Jeremiah. Ngoma inaitwa Nisamehe.
Nisamehe.
Pata nafasi ya kusikiliza akiwa amemshirikisha Aslay.
Nakiri nilikumiza sana mama yangu, nyumbani kukugonganisha na machangu, pia kukugombanisha na ndugu zangu, ili mradi nifurahi ndani ya nafsi yangu. Na kunywa ninalewa na rafiki zangu, na kuangushia kipigo na una mimba yangu, mpaka mimba ikachoropoka kwa ujinga wangu. Leo nitaficha wapi mimi sura yangu? Mbele sioni kitu zaidi ya ukungu, na maadui wako wengi zaidi ya nywele zangu. Nishike mkono mikosi inaniandama, na usiponionea huruma haki ya nani nitazama. Mwili hauna nguvu kama mwenye homa, nahisi niko kuzimu na shetani ananichoma. Ongea chochote na nafsi yangu itapona, nakiri sitorudia tena mbele ya Maulana.
Najua unanisikia ila kunijibu ndo uwezi. E Mungu Baba saidia, Mahala pema mpenzi, na pia nisamehe mama, anisamehe na pia nisamehe sana, anisamehe.
Bongo 255.
Nisamehe, nitakufa kwa mawazo ya msongo, wapambe walionipamba menigeuzia mgongo, baada ya kuishiwa pesa wanadai sina mpango. Ni kweli sina dili wala sina mchongo, siku hizi sinywi bia, ni viroba mixa gongo. Nisikufiche nimepoteza malengo, kwenye kupa kwa mizigo, kwenye roli mindo tingo. Maisha yangu yanaelekea ukingo, na kama nitakufa leo jua kuliacha pengo. Nikiongea sana nitajitukana, maana nilifumbwa macho na stare za ujana. Nikajiita pimpi kicheche bonge la bwana, nikakupa mateso ya moyo mwili kimwana, na kila nilipolewa ni kichapo cha kufana. Nishike mkono japo nimelewa sana, sema neno moja liuponye mwili wenye laana.
Najua unanisikia ila kunijibu ndo uwezi. E Mungu Baba saidia, umlaze mahala pema mpenzi, na pia nisamehe mama, anisamehe na pia nisamehe sana, anisamehe.
Nakiri sina utu ila sasa na kuangukia, unanijua vizuri sina haja kuhadithia, ila sirudi makosa, haki ya Mungu na pia. Sauti za kuzimu ninazisikia, bila msamaha wako hakika nitadisapia.
Plus 255 Global Radio.
Mikipofu niongoze na tanga sioni njia, nakiri mimi ni bonge la fala tena mburula, nilikuona takataka nikazurula, nikapiga chaka kwa chaka na kinashura. Sasa cheki nilivyo, nimenyoka kama rula, natamani ardhi pasuke nijifiche sura. Ama kweli dunia imenielemea, mzigo ni mzito, Goligota naelekea. Ndugu wa damu yangu sioni walikoelekea, hakika ni wewe pekee unayeweza kunitetea. Nadhani sasa sina tena cha kuongea.
Najua unanisikia ila kunijibu ndo uwezi. E Mungu Baba saidia, umlaze mahala pema mpenzi, na pia nisamehe mama, anisamehe na pia nisamehe sana, anisamehe.
Ni ngoma yenye hisia sana ukiisikiliza, lakini vile vile ukifuatilia mashairi ambayo yameandikwa humo ndani unaweza kupata message fulani hivi ikakusaidia tu, au sio eh?
Yeah. Kabisa. Mhm.
Kala Jeremiah Brano single yuko pamoja na Aslay. E bana, shout out sana Kala, umefanya kazi nzuri sana mzee wangu.
Bana, nashukuru. Nashukuru sana mzee wangu.
Au sio? Tutarajie nini sasa, album ama nini?
Album nilivyotoa ya kwanza ile haikuwa na faida za kipesa, lakini ilikuwa na faida kwa maana iliongeza nyama kubwa sana katika jina la Kala Jeremiah.
Yeah.
Mm.
Biography iliongezeka, na kuna mashirika au kazi au makampuni au kazi zingine huwezi kupata usipokuwa na album.
Yeah.
Wao hawakujui wewe vizuri, wanachotaka uwaletee mezani kila kitu chako. Wanakuuliza wewe ni nani, ulishafanya nini, na tuzo kadhaa, na album ngapi? Moja au sina.
Yeah.
Wanaona wewe ni masiara bado. Haujafikia kwenye hiyo michongo. Kwa minajili hiyo.
Yeah.
Lakini pia kwa kuconnect na mashabiki wangu, kwa sababu naamini pia mashabiki wangu, mimi na mashabiki, bahati nzuri mimi najua kabisa kwamba na mashabiki fulani hivi.
Yeah.
Yeah.
Yani naweza kuita wafuasi.
Kabisa.
Ukitaka kujua nina wafuasi, wakati imevuja ile picha imekata linki, watu sio wanaandika sio anakula madawa.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Comment ya 90% zilikuwa zinabisha kabisa, watu wamechachamaa, yule so yeah.
Uh-huh.
Huyu Kala huwezi kuwa hivi, nyinyi mmemuedit kabisa.
Nikaona pia kuna klipu fulani mpaka shabiki analia hivi.
Ehe, hasa ile clip ile, yani ile ni kwamba mimi, yani ile ni vitu vilivyorekodiwa wakati tuko makaburini pale tunashoot. Huyo dogo wakati alikuwa anaangalia wakati tunashoot, alilia kama lisali 1.5 hivi, akaishiwa nguvu.
Yeah.
Oh.
Akachukuliwa akaenda sehemu akawa amekaa. Tulivyomaliza kushoot mimi ndo nikawa naongea naye. Pale ni maana mimi nilikuwa naongea naye kabisa ile serious kabisa. Lakini sasa kwa sababu yani watu wamekata kipande tu ambako kanaonekana kama nimepagawa hivi jinsi ambavyo dogo ananihadisia, kwa sababu kiukweli
Yeah.
Yeah.
mwenyewe nilivyoiona ile clip nilisema ah, huyu sio mimi.
Yeah, for real.
Yeah.
Kama kichaa hivi namuuliza dogo unasema ilikuwa wapi?
Kabisa.
Kweli nimeamini mtu akikutime akasema bwana huyu chizi. Mimi nakwambia hata wewe hapa sasa hivi twende sehemu.
Yeah. Eh. Eh.
Ikifika nikawanongoneza wanangu bwana ili chizi. Akia Mungu kile utakachokifanya nasema kweli.
Wanakuwa uchizi.
Kweli kweli kweli, yani mwana alisema. So ile
Sawa sawa. So ni kitu gani cha mwisho ambacho unataka kushare na yule ambaye anasikiliza, ama Seche una lolote?
Mimi niko.
Yeah, cha mwisho kwanza niwashukuru sana Tanzania kwa kupokea vizuri sana kazi zangu mbili
Yeah.
Yeah.
Amerika na Nisamehe. Nawashukuru sana kwa mapokezi mazuri, lakini nawaambia tena na tena na tena tuendelee kuiomba iendelee kufanya vizuri zaidi kwenye vipindi mbalimbali, lakini pia tuendelee kuiangalia. Twende YouTube tuangalie, bonyeza Kala Jeremiah Nisamehe, utaicheki, bonyeza Kala Jeremiah America utaicheki America, lakini pia unaweza kunifollow Instagram kwa jina la Kala Jeremiah. Pale kuna kila kitu, kuna ma email, kuna manini, ma DM pia najibu. Alafu pia pale pale utakuta kuna link na kupeleka moja kwa moja YouTube, una enjoy.
Yeah.
Nawapenda sana.
All right.
Kabisa.
Ladies and gentlemen, zitanguliza shukrani sana kwa kameramani, of course namzungumzia Steve Biko ambaye anaendelea kusimamia mpango mzima ambao wewe unapata nafasi ya kutushuhudia live kupitia Global Online TV, lakini vile vile Amosi akiwa anahakikisha kwamba kila kitu unakitizama katika wakati na saa fresh kabisa, ushanielewa eh?
Yeah.
Alafu production inasimamiwa na Meki pamoja na Joel, au vipi? Huo na mpango mzima. Mimi naitwa Stewa George, nilikuwa na Secha Mazanda na sisi tuko hapa mpaka time ya 10 kamili za jioni. Leo tulikuwa na Kala Jeremiah, so it was so funny, au vipi eh?
Oh yeah. It was fun. Yeah.
DJ Aslan anaendelea kusimamia mpango mzima wa Flavor Kali Mixing Kali, alafu tutarudi hapa nasema na kitaa, tutasikiliza washikaji zetu kitaani wamesema nini, Music Diary pamoja na mada, au vipi eh?
Music Diary pia. Mhm.
Is what it is. So mpango mzima uko hivyo, tunakaa kitofauti right now, tunapata break fupi, alafu tukirudi tinga za DJ Ashley zinafuata. Tuko kwenye lisala Airtel, so you already know.
Hapana, unaota shoga yangu, unaota.
Umeinyaka? Wajanja wameshainyaka. Unasubiri nini? Ni rahisi sana. Ingia Play Store, andika 255 Global Radio, pakua application yetu. Ukishaipakua, ifungue na uanze kufurahia vipindi vyetu na midundo mbalimbali kutoka 255 Global Radio.
Attention please.